Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Heshima kubwa sana kwako wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Dream Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo ni njema kwako kuweza kufuatilia taarifa zingine mbalimbali. Kama umesha subscribe basi uko sehemu salama, lakini kama bado pia nikuhakikishie, fanya hivyo, utakuwa pia ni miongoni mwa watu ambao utapokea taarifa zote. Lakini pia usisahau kukaribisha wenzako, kwa sababu ni moja kati pia ya baraka njema ya upataji wa taarifa, lakini pia na kupunguzia kasi ya kumwadisia mwenzako taarifa mbalimbali unazozipata. Badala yake basi anakuwa ni sehemu pia ya mpokeaji wa taarifa zetu. TP Mazembe yalia na Manara, Simba si waungwana, yawaita CAF Dar es Salaam. Simba msimu huu imeweka rekodi ya kushinda mechi zake zote za ligi ya mabingwa zilizochezwa Dar es Salaam. Lubumbashi, TP Mazembe imemtaja afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuwa ni mmoja kati ya mashabiki wasumbufu wanapokuwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika tofauti ya TP Mazembe imeandika habari kwa Simba ni timu iliyokosa mchezo wa kiungwana, huku akitumia picha za Manara yenye maelezo, huyu ni mmoja ya mashabiki wasumbufu wa Simba Sports Club. Katika kuonyesha hofu yao kwa Simba, tayari TP Mazembe imetuma ujumbe wa CAF ikiwataka kufuatilia kwa ukaribu mbinu zitakazotumiwa na Simba dhidi ya wapinzani wake. Taarifa hiyo imesema kuwa kumekuwa na mamlaka malalamiko mengi kutoka kwa timu zilizocheza Dar es Salaam katika hatua mbalimbali ya ligi ya mabingwa msimu huu yaliyofikia CAF. Nkana wenyewe JS Saoura, Al Ahly na AS Vita, wapinzani hao wa Simba wamelalamikia kuhusu kupewa mabasi mabovu pamoja na kupuliziwa vitu vyenye harufu kali katika mabasi hayo. Pia kumekuwa na matukio ya mashabiki kufanyiwa vurugu na timu ngeni wakati kwenda kufanya mazoezi pamoja na muda wa kuingia uwanjani siku ya mchezo. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa pamoja na shutuma zote hizo kwa klabu hiyo ya Tanzania, imethibitisha kuwa mashabiki wa Simba katika siku za mchezo walijaribu kuzuia msafara wa timu pinzani kuingia katika vyumba kwa kufanya milango ya uwanja wa jambo la kushangaza pamoja na kufunga milango ya vyumba katika timu wenyeji. Bado kulikuwa na harufu vyumbani katika siku ya mechi. Dar es Salaam wenyeji wamekuwa si waungwana baadhi yao pia, na baada ya kuwasili Tanzania jana usiku ambako TP Mazembe azungumzia ya siku ya juzi ambako walituma ujumbe CAF, FECOFA na shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusu mapungufu hayo. Al Ahly Saoura na Vita wanajua vizuri walipewa viwanja vibovu vya mazoezi. Katika tahadhari hiyo, TP Mazembe hawana la kufanya zaidi ya kuomba uangalizi wa CAF. Uongozi wa klabu unataka kupewa ushirikiano na asilimia zote kutoka kwa Simba ili mchezo wa Jumamosi uchezwe kwa kuzingatia kanuni ya soka bila kuwepo kwa aina yoyote ya vitendo vya vurugu ama uvunjaji wa kanuni na sheria za soka ambazo hizo zimewekwa na zinafahamika na kila mmoja anayeshiriki katika mashindano haya, ikiwa ni katika sehemu pia ya kutimiza wajibu na zile kanuni zote za soka barani Afrika, lakini pia katika soka la dunia, anazungumzia FIFA na mengine mengi. Lakini shirikisho la soka pia Tanzania linahusika kwa kiasi kikubwa katika hili, ikiwa ni katika shirikisho la wenyeji katika nchi husika ambako timu hiyo inakuja kuchezea mashindano hayo. TP Mazembe ipo tayari kwa ushirikiano wote baada ya kikao kwa ajili ya kufanyika kwa mchezo wa kiungwana na mengine mengi, na wamejipanga vizuri kuelekea katika mchezo huo, ikiwa ni pamoja pia na kukubaliana na ushirikiano ambao tayari wameanza kupewa kutokana na maagizo pamoja na kile walichokihitaji kutoka kwa Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na kupata ushirikiano na usafiri wenye tija. Kwa hiyo wametaja kile ambacho walikikatalia usafiri, si kwamba labda waliwagomea tu basi, bali walikuwa wanahitaji usafiri unaokidhi viwango na tija yao katika mchezo huo ili kuweza kuwa vizuri, tofauti na wenzao walivyofanyiwa, huku watu wakidai kwamba inawezekana AS Vita walienda kuwadanganya wenzao kuhusiana na walichofanyiwa, na hivyo wamerejea nchini Tanzania wakiwa na wasiwasi mkubwa, huku wakitegemea Kuwepo na aina ya mchezo ambao walichezewa wenzao wa AS Vita na timu nyingine mbalimbali walizotaja ikiwemo JS Saoura na Al Ahly. Kwa tusubiri kuona mchezo wa Jumamosi dhidi ya Simba Sports Club, Simba ukiwakaribisha katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba wenyewe akiuita uwanja wa machinjio. Tusubiri kuona, je, Simba atafanikiwa kumfunga TP Mazembe Englebert ama kupitia malalamiko haya labda kutatokea chochote kuhusiana na hilo, labda CAF kuchukua hatua tofauti na hii na yoyote kati yao kupewa adhabu, aliyeshutumu na aliyeshutumiwa, labda moja kati yao upande huo yakapatikana makosa haya. Lakini upande zote ikumbukwe Haji Sunday Manara ameweza kutajwa kati ya watu ambaye anasababisha hali kutokuwa njema, huku akitajwa na TP Mazembe moja kwa moja kuhusiana na swala hilo. Mimi naitwa Kevin Nova kutoka hapa Dream Online TV, nimekuletea taarifa hii moja kwa moja kuelekea katika mchezo huu wa TP Mazembe ambao utachezwa katika uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi ya tarehe 6 Aprili, ikiwa ni sehemu pia kuweza kuchageza mchezo huu kuweza kuwa miongoni mwa michezo ya kistaarabu, fair game, lakini pia ukitambua kwamba ni kazi na ni shughuli pevu kweli kweli kuweza kutinga katika hatua ya robo finali, huku ukicheza timu bora barani Afrika ambayo imeweza kuchukua kombe hili mara kadhaa, na sasa wanacheza robo finali na timu ambayo ndio imeingia kwa mara ya kwanza hatua ya robo finali. Kwa hiyo kazi ya ziada ipo, mashabiki pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wafike katika uwanja wa Taifa kuweza kuyakiniza ama kushinikiza kwa ajili ya timu yao kuweza kushinda katika mchezo huo ambao silaha kubwa ni shabiki wa pili ya mchezaji wa 12 ambaye yeye ni shabiki ambao watajitokeza katika uwanja wa Taifa. Kisha na subscribe, baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai uweze kutazama taarifa zote mbali mbali. Asante na wakati mwema.